Ni utapanyaji. Apostle Frank, watoto wako mimi ninavyowaona hawa humu kanisani wamebarikiwa mno. Sioni humu fara au maskini humu, naona watu waliobarikiwa.
Amen.
Yaani una kanisa lililobarikiwa lo. I tell you, mimi sioni mtu humu ambaye yuko kwenye level ya ombaomba, sioni.
Amen.
Naona watu wa kazi, naona watu wenye focus, naona watu ambao wanaweza kufanya kitu kikaleta kitu.
Amen.
Nataka nikupe siri kwa nini hauongezeki kutoka hapo ulipo. Roho ya utapanyaji. Acha roho ya utapanyaji. Kuna mtu amepata hicho kihela chake cha 500,000, amebadilisha mlo, amebadilisha mavazi, wiki mara mbili kwa wiki. Hela ikiisha anaanza kuomba hela ya kusuka tatu kichwa. Roho ya utapanyaji ni adui wa maongezeko. Sio kwamba upati pesa wewe unayeniangalia. Mbona mmeinama?
Amen.
Niangalie mimi.
Amen.
Unapata pesa nyingi sana. Utakiwa uwe na viwanja hapa mjini.
Amen.
Utakiwa uwe na kaduka kako wewe.
Amen.
Utakuwa umeshasogea wewe.
Amen.
Lakini unapata kipesa, unatapanya. Unasema hii 20,000 ndogo, hii 30 ndogo, hii 50 ndogo, hii laki ndogo. Unadharau hiyo laki wakati kuna mtu 100,000 kwake ni mtaji.
Amen.
Roho ya utapanyaji ni adui wa kuongezeka na kustawi. Anayetaka kuongezeka na kustawi aheshimu kidogo alichopewa na Mungu.
Amen.
Kwa nini? Nilikuwa najaribu kustudy vijana wa vyuo vikuu. Anatoka kidato cha kwanza mpaka cha sita, matumizi anapangiwaga na baba na mama. Akiingia chuo kikuu akapata ule mkopo wa serikali, ndo anawaza kubadilisha iPhone. Kwa wiki anasuka wiki mara mbili. Akienda kunywa soda dukani, akinywa Pepsi, ikifika katikati anasema, ah, hii Pepsi mbona kama ina uchungu uchungu, hebu niletee
Amen.
Coca. Analeta chips kavu, ana chips mayai anakula katikati. Anabadilisha lifestyle. Roho ya utapanyaji. Kuna watu wamenunua viwanja kupitia hilo hilo bumu unayopata wewe.
Amen.
Kuna watu wameanzisha mitaji kupitia bumu hilo unayopata wewe. Kuna watu wameweka pesa zao za akiba kwa ajili ya baadaye wakimaliza vyuo kupitia hilo hilo bumu unayopata wewe. Kwa sababu roho ya utapanyaji iko juu ya watu. Wanapata kingi, wanachotunza ni kichache na chenyewe hawatunzi.
Amen.
Roho ya utapanyaji ni adui wa maongezeko na ustawi. Roho ya utapanyaji ni adui wa maongezeko na ustawi. Utapanyaji sio sifa, ni ujinga. Ndio nataja point hizo mwanangu, uandike. Utapanyaji sio sifa, ni ujinga. Unajuaje kama roho ya utapanyaji iko kwenye maisha yako? Matumizi yako hufunua tabia ya utapanyaji. Aina ya matumizi uliyo nayo hufunua tabia ya utapanyaji. Utapanyaji ni kinyume cha agano la Mungu. Ndio maana kwenye agano la Mungu Ibrahimu alipopata alitunza kwa ajili ya Isaka, Isaka naye akatunza kwa ajili ya Yakobo watoto wake. Lile agano, cheni ya agano Mungu anapokupa ni kwa ajili yako wewe na watoto wako na wajukuu zako. Ukiona watu wamenyamaza mna waseme hata amen, ujue nyundo zimewaingia.
Amen.
Baraka inaweza kunyamazishwa na roho ya utapanyaji.
Amen.
Amen.
Kuna watu baraka zilishanyamaza kwa sababu ya roho ya utapanyaji. Wako wanatubu, warudishiwe hali zao za kwanza, bado Mungu amenyamaza.
Amen.
Baraka inaweza kunyamazishwa Utapanyaji hufukuza neema ya maongezeko na ustawi. Utapanyaji hufukuza neema ya maongezeko na ustawi. Nimesemaje? Utapanyaji ni kifunga milango ya maongezeko na ustawi. Utapanyaji ni kifunga milango. Unataka milango ya maongezeko na ustawi ifungwe? Tapanya kidogo Mungu anachokupa. Utapanyaji ni kifunga milango. Utapanyaji ni kifunga milango. Utapanyaji ni kifunga milango. Yohana 6:11 mpaka 13. Yohana 6:11 mpaka 13. Naomba nisome. Yohana 6:11 mpaka 13. Biblia inasema hivi, sikiliza hili neno la ajabu kidogo. Anasema hivi, Yohana 6:11 mpaka 13. Anasema basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Huo wali unaopika jioni unapolala, watoto wako unawaambiaje? Mwageni kwenye shimo la takataka. Kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano na shairi vilivyobaki wale waliokula. Utapanyaji hufukuza neema ya maongezeko na ustawi ndani ya nyumba. Utapanyaji sio ustaa, ni umaskini. Ni umaskini. Ni umaskini. Si kuna mtu naongea naye kwenye hii ibada. Roho ya utapanyaji hunyamazisha neema ya maongezeko na ustawi. Na kama ulikuwa na roho ya utapanyaji uko kwa ibada hii, unataka Mungu akupeleke kwenye hili neno la kinabii la kustawi na kuongezeka, anza kupita kwa toba kuanzia leo. Hebu inua mkono, sema: Roho Mtakatifu, nisamehe kwa kutapanya kile ulichokileta kwenye mikono yangu. Nataka nikupe sekunde 30 utubu kwenye hilo eneo. Mwambie Roho Mtakatifu, nisamehe kwa kutapanya kile ambacho kilipita kwenye mikono yangu. Roho Mtakatifu, nisamehe kwa kutapanya kile kilichopita kwenye mikono yangu. Roho Mtakatifu, nisamehe kwa kutapanya kile kidogo ulichokipitisha kwenye mikono yangu. Roho Mtakatifu, nisamehe kwa kutapanya kile kidogo kilichopita kwenye mikono yangu. Roho Mtakatifu, nisamehe kwa kutapanya, nisamehe kwa kutokuwa na nidhamu kwenye eneo. Lopopopopopa sabakiteke rika baba baba sabakataka rika diamanda la baba baba batosebeke rika diamanda la bagotika kosabatanda landa baba baba basokotaya la bagadiaka koriamanda atabakata rika diandala lokotakata sobekerianda la makataya la mababosika la katababa la katakata roboriaka la mandarabaha obokotaya la makataya rika diandala. In the name of Jesus Christ. Mwambie Roho Mtakatifu asante, mshangilie Yesu Kristo. Utapanyaji unamkasirisha Roho Mtakatifu. Acha utapanyaji kuanzia leo, naanza kukusanya, utayaona maongezeko yako na ustawi wako.
Amen.
Nisikie ameni zilizoshiba kama kuna watu ambao wanataka wapokee kitu baadaye. Amen. Adui namba 4. Nataka nikimbie kwa spidi kwa sababu kuna maelekezo ya Roho Mtakatifu nataka niachilie juu yako. Hofu, adui namba 4, hofu ya uwekezaji na uzalishaji. Adui wa kuongezeka na kustawi ni hofu ya uwekezaji na uzalishaji. Hofu ya uwekezaji na uzalishaji.
Hivi Apostle, ungekuwa na hofu ungetoka kwenye gari ka kichochoro kale uchwara?
Amen.
Alishinda ujasiri akasema I am going.
Amen.
Hivi watu kama hawa na hii hewa tunayopata hapa kule tungekawa. Kwanza mtu wakubwa kama
Sisi tusingekuja pale. Watu wakubwa wanataka uwe umeandaa mazingira. Haleluya kwa Bwana.
Amen.
Hofu ya uwekezaji na uzalishaji.
Amen.
Hofu ya uwekezaji na uzalishaji. Hebu sema nakataa roho ya hofu. Roho ya hofu naikataa hivyo. Nimesema wewe ni rungu la vita.
Hebu inua mkono wako juu. Sema kuanzia sasa. Nakataa roho ya hofu. Roho ya hofu inayonizunguka. Sema toka. Ehe. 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 1, 2, 3, 4, 6, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 3, 1. Kwa jina kila anayeshinda roho ya hofu ana nafasi ya kuwekeza kwa ajili ya maongezeko yake na ustawi wake.
Amen.
Wapendwa, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Matajiri wote unaowaona ni watu wanachukua hatari. Ni watu ambao wanaamua, wale Waingereza wanasema to take a risk.
Amen.
Kuamua kuchukua maamuzi magumu. Sio kwamba wanakuwa wanaziona pesa, anasema bora liende, mimi namwaga pesa yangu kwenye huo mchele, namwaga pesa yangu kwenye hiyo mama ntilie, namwaga pesa yangu kwenye hiyo hoteli. Juzi niliposhuka pale barabarani Tip Top pale, nikaona samaki moja napendeza, nikasema ngoja nikaulize bei. Kile chakula nakutaga Masaki, kile chakula nakutaga huko Mikocheni, kile chakula cha Usabei, samaki pale 15,000. Nikasema huyu mwekezaji ameamua kutake risk. Unaleta samaki 15,000 Manzese nani atanunua? Lakini yeye ameamua kutake risk na wananunua.
Amen.
Nenda pale saa 7 mchana. Wewe ndio ununui, lakini watu wakubwa kama sisi tunanunua.
Amen.
Na wewe utaenda huko katika jina la Yesu. Wewe una hofu ya kuwekeza, alafu nataka maongezeko. Hii itakuwaje? Itakuwaje nikifilisika? Pesa unazika, mawazo unazika, vitu vyako unazika, hutaki kuwekeza. Ni adui wa maongezeko na ustawi.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na maeneo ya kuwekeza ni maeneo kwanza makuu matano. Eneo la kwanza la uwekezaji, wekeza kwa Mungu. Watu wengi wana hofu ya kuwekeza kwa Mungu. Leta sadaka ya kinabii, hiyo pesa yangu unapoteza. Kwa Mungu hamna kupoteza.
Amen.
Unajua watu wengi mnajichanganya watu, mnawapa watu badala ya kumpa Mungu. Ndio maana mnatoa sadaka zenu alafu baadaye unageuka unaanza kuifuatilia. Acha ujinga, mpage Mungu.
Amen.
Acha kumpa mwanadamu. Ukimpa mwanadamu unaweza ukashangaa umetoa sadaka kanisani, unakuta nimevaa hivi suti, mchungaji anapendeza kwa sadaka zetu, mchungaji anaishi kwa sadaka zetu. Utaumia bure.
Amen.
Mpange Mungu alafu wewe tembea.
Amen.
Hivyo unajua watu wana hofu kuwekeza kwa Mungu. Ukiwa na hofu ya kuwekeza kwa Mungu, iko siku. Hatuwekezi kwa Mungu kwa sababu tunavyo. Tunawekeza kwa Mungu kwa sababu tunampenda na tunajua Mungu ni Mungu wa faida. Anasema Isaya 48 mstari wa 17, mimi ndimi nikufundishaye ili upate faida.
Amen.
Jana nimekuambia, juzi tumetoka kununua gari, nikakupa mfano miwili. Mtu mmoja tu ametoa sadaka yake kwetu ya milioni 3.5. Milioni 3.5.
Alikuwa hana cha kuzifanyia. Huyo ni fara, hana matumizi. Hivi ungekuwa wewe ukapewa milioni 3.5 leo, si ni mtaji wa mtu huo? Kuna mtu ukimpa hiyo milioni 3.5 anasoma form 1 mpaka form 4. Kuna mtu anasema ningepewa hizo milioni 3.5 ningeenda kumaliza nyumba yangu sehemu. Kwa nini aamue kuchukua maamuzi ya kuwekeza pesa yake nyingi kwetu? Kwa Mungu. Wewe tukikwambia toa 5,000 hata sasa hivi, unasema nimebakiza 5,000 tu, nimebakiza 5,000 tu. Kwa nini yule mjane aliweza kufika mahali akakumbukwa? Kwa nini yule mjane aliyekuwa anasema mimi nimebaki na unga, kibaba cha unga na chupa nini ya mafuta, hii tu, hii tule na mwanangu. Elia akamwambia acha ujinga, wekeza kwa Mungu wangu, wekeza kwa Mungu wa Frenki. Naongea na watu, wekeza kwa Mungu wa Frenki. Anasema Mungu yuko na huyu hapa. Wekeza kwa huyu Mungu wa Frenki hapa, unafaidika, unatoboa. Sio kuna mtu naongea naye. Sasa Mungu, mbona simuoni hizo pesa anazipokeaga saa ngapi? Yule mama mjane alitaka kuwa mjinga, eti anataka labda Mungu chukua. Mungu ni yuko pale. Huyo hapo amekaa kwenye kiti ndo Mungu wako. Ila wewe ukimchukulia tu kama nanili hapo alivyo, yani ukimwangalia hivi macho ya damu na nyama, hautaleta pesa yako. Hautawekeza chochote.
Amen.
Halo. Hebu wekeza kwa Mungu wa yule bwana. Mimi nimekupa mifano mingi sana kwenye hii semina. Kuna watu walijihatarisha wakawekeza kwangu, ila leo nikiwa niko kwa mwaka wa 5 wa huduma hivi unavyoona leo, mtu ambaye alikuwa ni kijana, ni graduate, hana kazi, akaanza kuwekeza muda wake kwangu, analeta sadaka buku. Leo nikisema nataka watu watano kanisani watakaoleta laki, ananyoshaga akiwa namba moja. Yule ambaye alikuwa mwaka 2022 buku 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 kwake ilikuwa ni muujiza kutoa buku. Graduate hana kazi, hana maisha, anaishi kwa ndugu hapo. Amesoma degree yake ya engineering. Leo ana duka la M-Pesa, ana duka hili la jumla na rejareja hili la vitu vya kawaida. Juzi alikuwa ananiambia, mchungaji, I have a vision kufungua duka la tatu la nguo za watoto. Nikamwambia hicho mbona Mungu alishanionyesha na kufungue. Na Mungu juzi akaniambia mwaka unaokuja ashachukua kagari kake mapema. Huyo ndiye ambaye alikuwa buku kwake ni muujiza. Saa nyingine anakuja tu anakaa kwenye kiti anambia leta sadaka. Niliona pastor anamwambia hakuna kutoka nje wakati wa sadaka. Yeye anakaa tu anatulia. Ni Mungu amembariki yule kijana. Hiyo ni sample tu, ni moja tu. Watu wa Mungu, mwenye hofu ya kuwekeza kwa Mungu, watu wa Manzese, ndugu zangu, mama zangu, mwenye hofu ya kuwekeza kwa Mungu, hautakaa kuonyesha kitu duniani. I tell you, nakwambia, moja ya uwekezaji mkubwa unaotaka kuwekeza, namba moja ni kwa Mungu. Namba mbili, unataka kuwekeza kwa muda. Muda haukusubiri. Muda haukusubiri. Muda unakimbia. Ulikuwa ni kasichana kadogo, ukawa msichana, ukawa mama, unakuja kuwa bibi.
Amen.
Eti mama tuambie, miaka kama 15 20 iliyopita ulikuwa hivi? Hauoni kama muda unaendelea kukupita? Maanake kuna majira hata kuna nguo nyingine ameanza kuziacha kuzivaa. Kwa hiyo akiona wale akina Diana pale wamevaa, sema ni majira yao. Uwekezaji kwenye time.
Uzee na ujana ni pua na nini? Kijana mwenzangu unayeniangalia, jionage hivi, cheza na muda, majira yatazungumza. Cheza na muda, majira yatazungumza. Iko siku utaitafuta ya masaa 24 utayaona. Yaani utakuwa unalala hivi kuamka kumeshakucha. Ila sasa hivi unaona masaa 24 ni mengi. Investment kwenye time. Kuna muda wa kufanya kazi za kifarafara za kijinga. Winga, piga kazi za winga. Unawajua mawinga? Kuna muda wa kuchakalika. Lakini kuna muda wa kuanza kukusanya kusanya sasa. Na kuna muda wa kula ulichokiwekeza. Niliwahi kumtembelea mtu mmoja ni 2020, ni ndugu mmoja alikuwa ana shida fulani hapa hapa Manzese. Nilikuja kumwombea. Yule ndugu anipigia simu, ni kama shangazi, na kama sio shangazi hivyo. Tulipofika pale tukamwombea, Mungu akamfungua, tukaanza kumuuliza maswali. Akasema mimi niko hapa Manzese ni mwaka wa 21. Kwa nini vipi, labda umeshajenga mahali? Akasema sina hata kiwanja, sina hata nyumba. Miaka 21. Hivi miaka 21 iliyopita viwanja hapa Dar es Salaam ya pembeni hata ya mji kidogo huko Baruti wapi vilikuwa shilingi ngapi? Hela ndogo sana. Sasa hivi tunadharau kule Kiluvya Kibaha tunapadharau. Kule sijui Bagamoyo Road wapi sijui tunapadharau. Kienda huko kama kusini Vikindu Vikindu tunapadharau, hatutaki kuwekeza. The time is coming. Muda, muda, muda. Kimbizana na muda kwenye uwekezaji. Jambo la tatu kwenye uwekezaji unataka kuwekeza, wekeza maarifa. Wekeza kujua vitu. Dunia inaenda kasi. Wewe dunia sasa hivi humu pote naona vijana bado unang'ang'ania kisosado cha 20,000. Wakati kuna hata simu za mkopo. Si uchukue hata simu ya mkopo basi hata mapema unarejesha. Hivi vitu vingine unajifunza saa ngapi? Watu wa Mungu wananichosha sana. Wekeza kwenye maarifa. Tumeita semina ya siku 3. Kuna vitu tunazungumza na wewe vya maarifa, unapuuza. Ukimaliza huu mlango inaishia hapa. Hauna maarifa kwenye kitu unachofanya. Niwahi kwenda kwa mtu mmoja na muuliza kuhusu bidhaa anayouza. Anasema na mimi nimenunua na wewe chukuaga hivyo hivyo tu. Nikasema hili duka sitakaa nirudi tena. Kile kitu unafanya una maarifa nacho. Kwa mfano, bila shaka nafikiri dada hujaolewa, si ndio? Unaona huyu dada kama huyu? Nikimchukua huyu dada nikamchukua na Diana pale. Najua Diana hajaolewa. Sasa kwa nini unampendelea Diana? Mimi najua tu ndo nimepata utambulisho wake namba 1. Nikiwachukua hao mabinti wawili nikawaleta hapa. Nikaanza kuwauliza mnaelewaje kuhusu mambo ya ndoa? Hawajaolewa. Kuna presentation wakizipresent kwangu, ninajua huyu ni mwanamke, yule sio mwanamke. Kuna kitu wameanza kuelewa kuhusu maarifa ya kuingia kwenye ndoa. Wewe unaanza kufanya biashara kama mfanyabiashara. Biashara unayofanya hakuna jipya hapa, si chini ya jua. Tunafanya biashara zile zile ambazo walishafanya wakafeli. Ni mama ntilie ile ile, ni hoteli ile ile, ni yani matunda yale yale yanayotoka Tanga, machungwa yale yale, ni kitu kile kile. Wewe unakuja vipi? Unakuja vipi na hicho kitu tukilete tofauti? Lazima uwe na maarifa ya kuwatangulia wenzako. Yaani ukiweza kusema mimi ni kweli haya matunda yanatoka Tanga, ila kabla sijapeleka sokoni ninanunua yale mafuta yangu ya kula, ninayaosha yani nayapaka mafuta yanang'aa.
Na kama ni jioni naweka taa zangu kubwa, yakipiga ile taa ikipiga yale machungwa, ikiyapiga yale machungwa, akiyaona yanavyong'aa yanaita. Alafu namwambia hili chungwa sio 150, ni 200. Yuko tayari kuacha chungwa la 100 aje kununua la 200. Una kitu fulani ambacho cha maarifa kinachoweza kumtangulia mwenzako. Maarifa, uwekezaji mwingine, uwekezaji kwenye vitu mbalimbali. Jua vitu. Unaona ile kijana ambaye hapo anasaidia hiyo rekodi kama ni kijana wetu ametoka huko kijijini lakini anasoma chuo kikuu hapa DT. Tulipompokea nikawa namwambia, nikamwambia mwanangu, umekuja hapa mjini jifunze vitu vingi. Nikamwambia moja vitu ya kujifunza, hata hizi graphics unacheza na mitandao. Jua hata basi naweza nikaenda na wewe. Sasa nimeitwa seminar, njoo basi usimame pale unisaidie kurekodi, rekodi vizuri. Sasa ambayo nimekuta amerekodi vizuri, akafanya editing ya zile video nikaziweka kwa mtandao. Sasa kama mwanangu, chukua hii hapa 10,000. Utakula hata siku mbili pale chuo. Na sio hivyo tu. Anamaliza chuo huku iko idle. Na pale kanisani labda tuna kijana wa kurekodi ambaye usirudi kijijini, utakuwa unakula kwangu, unaishi kwangu, unafanyia kazi zangu za kanisani. Wakati unasubiria, fikiria mtu amemaliza degree yake ya engineering, anaenda kijijini, hamnaga hata kiwanda uchwala kule kijijini. Kiwanda ni kilimo na kuchezea mavi ya ng'ombe. Sasa mtu amemaliza degree yake alafu anamwambia hapa Dar es Salaam kama huna ndugu na umemaliza chuo, ushauri wangu bora ukawa karibu hata na makuhani wachungaji wanaweza kukuhurumia. Huu mji mgumu sana. La mwisho, wekeza kwa watu. Wekeza kwa watu. Jenga mahusiano mzee. Mane, pesa ni watu, watu ni pesa. Ukikosana na kila mtu umeisha. Mimi naweza nikampata kijana mzuri aliyetaka kuoa. Nikasema kwa Pastor Frank ni mwana Diana. Pastor, Diana vipi? Na connect na mwanaume unaolewa. Ni mfano tu. Sina maana kwamba Diana anataka kuolewa. Okay, tuachane na kuolewa. Nimeona kuna mtu anahitaji mdada ofisi yake. Nampigia pastor, kuna mtu, lakini unipe mtu ambaye hataenda kule kutuaibisha. Umewekeza kwa watu ili upate pesa, uongezeke na ustawi. Una watu uliowekeza. Una watu, una mtu ambaye anasema mimi nimeinuka, nimefika hapa ni kwa sababu ya imani. Unaona Diana na yule binti walikuwa wanatuletea chakula pale hoteli. Wale wamewekeza hata kwangu, moyo wao nimeuona. Mimi nikiwa huko nasema Mungu akumbuke wale mabinti walikuwa wananihudumia. Una watu gani wanaoweza kukusemea vizuri kwenye eneo hilo la kwako? Una mtu uliyewekeza, wekeza kwa watu. Yaani unapoona umekuja hapa kwenye kiti umekaa hivi, nimekuta umekaa hapa kwenye kiti. Najua Dar es Salaam kuna wachungaji wengi, kuna makanisa mengi makubwa, mazuri. Lakini kuna kitu hapo pastor amekiwekeza kwako, ndio maana umekuja umekaa hapa. Amewekeza kwako. Kila mmoja anajua mlipokutana na apostle, unajua kwamba kuna mahali kwa kweli huyu mchungaji aliwahi kwa kweli kunitendea jambo. Ni kweli, ni kweli wanamsema sema vibaya kule, lakini hii ngoma mimi kuna mahali imenivusha bana. Kuna kitu amewekeza kwako. Ambaye anasema hajawahi kuwekeza, nyoshe mkono hapa. Kuna kitu mtumishi wa Mungu amewekeza kwako, na yeye anakupenda kwa sababu kuna kitu pia naye umewekeza kwenye huduma yako, na wewe umekuwa mwekezaji hapa. Manake tunategemeana. Ongeza cheni ya watu kuwekeza kwa watu.
Nilikusimulia nikakwambia hivi, yule ndugu ambaye ametoa sadaka yake milioni 3.5 alipigika, hana kazi, amekaa zaidi ya miaka 3 hana kazi. Nikaingia kwenye mfungo wa siku 7, nikaipiga ile ngome ikaachia, akapata kazi ubalozi wa Ujerumani.